Yule Mbaki Mutahaba mdogo wa Ruge yuko ndani ya gari maalum akihakikisha kwamba basi tunatoka kwa heshima zote hapo uwanja wa ndege.
Sawa.
Basi
Nadhani muda wowote kuanzia sasa safari ndio itaanza.
itaanza, na safari ikianza basi itakuwa ni msafara mrefu kidogo. Utatoka uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, utapita Magomeni, ni kituo kikubwa pia, kuja Buguruni, utapita Buguruni kutokea airport.
Ndio, ndio, Buguruni,
Kituo kikubwa kitakuwa ni Buguruni pale ambapo tunatarajia basi pia wakazi wengine wa maeneo Buguruni ile ni eneo la wakazi wengi sana wa Dar es Salaam.
ndio, wakazi wengi sana
Kwa wakazi wa maeneo ya karibu na Buguruni kule, na imani muda huu watakuwa nao wamejipanga pengine kutoa mkono huo wa heshima.
wako njiani pale.
Itaelekea Karume.
Karume, sawa.
Karume unaona itakuwa vizuri
Ya Karume pale, nadhani pale wakazi wa Ilala pale na Kariakoo kidogo wanaweza wakasogea barabarani pale kwa ajili ya kumpungia mkono.
wakasogea pale. Na kwa hiyo manispaa Ilala, hii yote ni manispaa Ilala, uwanja wa ndege wa Julius Nyerere.
Ya,
Na nadhani wakazi wa Ilala ndio nafasi yao ya kwanza hii.
yes, ya, na labda nadhani kwa hiyo hii ni picha ya Buguruni, na unaona watu ambavyo wamekusanyika barabarani kwa ajili ya kusubiri kuangalia gari ambayo imebeba mwili wa mpendwa wetu kutokea uwanja wa ndege.
Basi tukitoka huko Karume
Hapa ndio sehemu nadhani Buguruni, karibu na daraja lile la Tazara, maeneo yale ya
na Tazara, unatoka Tazara pale kwenye junction. Mimi nadhani kadri muda unavyozidi kwenda, naona watu pembeni kule, kuna watu wako pembeni ya barabara wakifuatilia, maana msafara huu ulikuwa ukionekana mara nyingi.
wanazi.
Ni maeneo haya hayo nje ya uwanja wa ndege, nje ya uwanja wa ndege pale tunarejeshwa tena uwanja wa ndege wa Julius Nyerere.
Ndio.
Bila shaka ndio taratibu zimeshaanza.
Labda kuna kitu kimoja Kusolwa, kwa habari tulizo nazo ni kwamba matangazo yalitoka kwamba watu wakae barabarani. Sasa kuna wengine, watu wengine kwa upendo wameshindwa kujizuia, wamekuja Clouds ofisini hapa, na kwa habari tulizokuwa nazo ni kwamba nje wamejaa watu. Kwa hiyo mi nadhani watu hawatakiwi kuja hapa, watu wanatakiwa wakae barabarani kwenye maeneo ambayo ya msafara utapita, lakini sio kwamba waje Clouds.
Na nakuambia hiyo tuwatoe tu shaka labda Watanzania hawa ambao wana upendo mkubwa sana. Tanzania wana upendo mkubwa wa ajabu waliomuona. Labda kikubwa kwa wanaokuja hapa watambue tu kwamba rasmi, shughuli rasmi ya kuaga ni kesho pale Karimjee.
Ndio. Karimjee,
Lakini hawa kama nilivyosema, tunavyoungana nao ni wale wanaoweza kufuatilia katika barabara ya kuhusiana na msafara huu, maeneo ambako msafara huu unapita.
ndio,
Tulikuwa tukizungumzia kuhusu msafara, kwa hiyo tulishia Karume na ulikushasema maeneo haya ya Buguruni.
ndio.
Baada ya Buguruni Karume, lakini pia msafara huu utakwenda Magomeni. Ukitoka Magomeni msafara unatarajiwa kuelekea Morocco Hoteli, pia ni kituo kingine kikubwa ambacho basi maeneo ya Morocco Hoteli yale, ukizungumzia wilaya ya Kinondoni, manispaa ya Kinondoni, ni eneo muhimu pia kubwa. Tunarejeshwa tena uwanja wa Julius Nyerere.
Sawa Kusolwa, labda kuna jambo jingine la kusisitiza ni kwamba pale nyumbani kwa marehemu pale ni maeneo ya Mikocheni pale, kwamba leo kutakuwa na mkesha pale wa kuomba na kumwombea marehemu. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa sasa hivi wakae barabarani, wasije hapa Clouds. Hapa Clouds mwili utapita kama maeneo mengine. Kwa hiyo wasije hapa kama habari ambazo tumezipata kwamba wanajazana hapa sasa hivi.
Na kwenye kuongezea hilo, mwili wa kipenzi chetu Ruge kufika Clouds ni heshima ya mkurugenzi mwenyewe wa vipindi, lakini ni nafasi ambayo baadhi ya watumishi wafanyakazi wa Clouds walikuwa wakifanya kazi pamoja na Ruge.
Ndio watumishi, ndio,
Ruge alikuwepo ofisini hapa, wafanyakazi pengine wapate ile nafasi ya kipenzi chao, mpendwa wao, haiwezekani apite tumuone.
ndio,
Kwa hiyo pengine inatuhusu sana watu wa Clouds, lakini tuna majirani na ndio sio vibaya kama unavyosema, kwa sababu tukijazana hapa watu wakijaa umati kwa mkubwa na maandalizi pengine ya kutosha ya kuhimili umati itakuwa shida.
sawa, itakuwa
Kwa hiyo wakae maeneo yale yale.
kwenye barabara. Sawa. Matangazo haya watazamaji yanakujia moja kwa moja kupitia Clouds TV na Kama unavyoona katika runinga hapo sasa, bado tunausubiri msafara katika maeneo haya ya Buguruni, ambapo Kusolwa hapa nadhani ni Buguruni pia, ni Buguruni bado, ambapo wananchi, watu wengi kama unavyoona barabarani wamejaa, wamejaa.
Tazama kando kando ya barabara kama tunavyosema, ujumbe ulikuwa unaosema kwamba hata labda wananchi wa maeneo ya Mikocheni, wananchi wakazi wanaokaa maeneo.